Every day with you is magic. Every kiss is better than the last.
Naitwa Miliam Jonathan Tengule. Napenda kuwakaribisha katika harusi yangu mimi pamoja na Eliakim Johannes Nyakwaka itakayofanyika leo kanisani Bethlehem. Haikuwa kazi rahisi hadi kufikia sehemu hii tulipofikia leo. Hivyo namshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika mahali hapa. Pia namshukuru Eliakim Johannes kwa kunichagua kuwa mke wake na kunipa heshima hii aliyonipa siku hii ya leo. Pia nawashukuru wazazi wangu kwa kunilea vyema na kunitunza hata hapa nilipofikia. Shukrani zangu za mwisho ziendee kanisa la Bethlehem kwa umoja wao na upendo wao ulioufanya kwa ajili ya kufanikisha sherehe hii, na Mungu awabariki.
Natamani nitoe shuhuda kupitia wimbo, nimtete Mungu, mataifa wapate sikia.
Na muda sio mrefu machi nzuri itapita mbele yetu ya kuwaandaa maharusi wetu wa siku ya leo kwa ajili ya sherehe kubwa hii. Karibuni sana. Jamani, ukipendezwa na harusi unasema amina. Msema amina. Wow. Harusi nzuri kweli. Vijana wetu hao washereheshaji wanaitwa hao, sasa wanakuja kwa matching nzuri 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 yenye kuvutia. Namuona pale Magoma Boaz pamoja na Enson Zakaria wakiwa na match kwa upekee kabisa, wakileta Biblia pamoja na kanuni. Jamani, tuwapongeze kwa kusema amina vijana wetu hawa. Haleluya. Yes. Kwa mbali na waona watoto wazuri wakiwa na machi, wakiwa wanatupa maua yao hapo sasa. Kushoto kwangu yeye anaitwa Catherine na kulia kwangu anaitwa Christina.
Amen. Huku wanajongea taratibu, kiuhalisia wana furaha sana.
Ndio. Lakini kwa mbali mkono wangu wa kushoto kunaona
Na waona, namuona binti mmoja ametangulia na wengine wawili wako kwa nyuma, na mwingine sio binti, ni mama.
ndio.
Kwa tabasamu kabisa wanafurahi. Kiuhalisia roho zao zimejaa furaha kabisa, wako vizuri.
Lakini kushoto kwetu huku kulia kwetu pia kuna kijana ana machi taratibu.
Naam, sawa sawa. Anakuja kwa mwendo wa taratibu, naye pia anamuona yuko na sura ya furaha kabisa. Kiuhalisia inapendeza sana. Madada zetu wako pale wanamwaga maua, kiuhalisia ni ishara ya furaha na upendo. Lakini kwa mbali naiona kwaya ya kanisa, wako vizuri sana. Naam, wanapunga mkono. Bwana wabariki sana. Kwa mwendo wa taratibu kabisa, madada wanazidi kujongea. Namuona dada mmoja pale ameshikilia ua. Naam, ua linaashiria upendo. Kiuhalisia kijana uliyepo hapa, kijana uliyepo mbali, pambana sana na wewe siku moja iwe ya kwako, tukio liwe kama hili lililo special kwa ajili yako. Taratibu, wakiwa na furaha, wakiwa na furaha sana, taratibu taratibu, hatua baada ya hatua, taratibu. Bwana wabariki sana, Bwana wabariki sana. Na dada yuko nyuma kwa anakuja na ua pia, na mwingine atokeza huko na ua la kupendeza sana, kwa mwendo wa taratibu. Naye watu wanasema anakuja taratibu kwa sura ya furaha na bashasha kabisa. Namuona Mama D pale ana furaha kweli kweli. Bwana akubariki sana. Naona pale wana machi kwa mwendo taratibu kabisa wakiwa wanaelekea katika eneo hili. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Naona watu wanazidi kuchukua kumbukumbu. Naam, wanapochukua kumbukumbu, hii kumbukumbu itakuwa inawakumbusha vitu vingi sana wanapoiona katika simu zao.
Wale waliosababisha tukutane hapa tutawaona katika ubora wao live bila tenga tenga.
Sawa sawa sawa. Tutaona live wakimatch matching wakiwa katika hali ya tabasamu au ya huzuni.
Lazima hiyo tabasamu wewe.
Iwe tabasamu tena, tabasamu zaidi ya tabasamu.
Kwanza ni brother kupata mwanamwali wewe.
Kiuhalisia ni tendo la ni ibada takatifu kwa Mungu. Naona hapo Mbraita wakiwa wako vizuri kabisa kwa matching nzuri. Namuona wako vizuri sana kwa mwendo wa tabasamu kabisa, kwa mwendo wa tabasamu, wakiwa na furaha ya kutosha, wakiwa na furaha ya kutosha kabisa, wakijongea taratibu, huku tukiwasubiria bwana harusi pamoja na bibi harusi ili zoezi zima liendelee. Yeah. Naona kwaya ya kanisa ndio wanajongea kwa mwendo wa taratibu, ni zile labda na matching, ile matching ya mark time. Yaani uhalisia walikuwa wanakuja na furaha sana.
Alafu MC wananiambia kwamba eti wamepata shemeji kwenye kwaya.
Naam.
Ana MC hao.
Wamepata sherehe kwenye kwaya. Wana furaha sana.
Jamani, harusi safi.
Safi safi safi.
Yaani hii ni ya pekee.
Harusi iko vizuri. Naona wanakwaya wanajongea kabisa. Kiuhalisia wameshakuingia katika kanisani. Wameshaingia kanisani kwa sura ya kupendeza kabisa. Kwa sura ya kupendeza, tabasamu liko ndani ya mioyo huku midomo imetulia. Japo kwa mbali naona wana machi taratibu.
Sasa huku upande wangu huku ninaona mtu
Huko upande wako huko unamwona mtu gani huyo?
anatokezea kwa huku, anatabasamu kweli kweli.
Anatokea sehemu gani mtu huyo? Anatabasamu kumzidi bwana harusi.
Wewe
Anatabasamu la kucha.
la bwana harusi ni noma.
Linakaribia karibia, lakini anaweza kumfikia bwana harusi wala bibi harusi. Naam.
Yaani
Wako wawili.
Huyu anaitwa best woman.
Ehe,
Nimepatia kweli au best friend?
kwa Kiswahili sasa tutaelewa.
Hapo sasa nisaidie.
Hapo mimi kwa kweli hata la kwanza sijafika. Na hisi best woman labda kwa tafsiri ya kuchapia ni rafiki wa rafiki yake, na sasa sijajua.
Hivi umeangalia upande wako kule?
Kupande wa nyuma nilikuwa sijaona.
Yaani nakwambia kuna mtu anatabasamu kule, anaitwa best friend.
Sasa kwa kuwa nimeona ninaona wako katika sura ya kupendeza.
Huku naona yani full tabasamu.
Yaani hata miguu ya machi haipishani.
Yaani
Yaani anaponyanyua mguu huyu na huyu amekwisha nyanyua tayari.
hii nayo ni ya
Hii sio ya kukosa hii. Sasa na walioko mbali sasa sijui tutawasimuliaje. Hii haina simulizi, ikipita imepita.
Hivi ya nini kusimuliwa na macho ulipewa ya bure ya kuonea?
Alafu na mdao unaelewa kabisa kuna tukio gani linaendelea kanisani. Unasubiri usimuliwe? Na muona hapa bila shaka huyu Teofili Alfred yuko na machi taratibu. Hebu niambie, bwana harusi anatusikia?
Yawezekana anatusikia.
Kama yawezekana anatusikia, mimi nahisi sasa anatamani wawai haraka ili akabidhiwe kitu chake chapu. Akabidhiwe haraka.
Yaani nakwambia.
Naona nikimwangalia kama vile namuona, kama vile roho inadunda dunda, kama vile anawaza kitu fulani. Nikiona mazingira uliko kule na mazingira niliko huku, kama vile kuna mazingira uliko kule kuna bibi harusi wa ndoa iliyopita.
Ndio.
Naona vizuri au
Ndio yeye.
ndio yeye? Na kwa upande wa huku naona kama vile bwana harusi wa ndoa iliyopita, sio hii iliyopita, ile ya nyuma kabla ya iliyopita hii.
Ila ile iliyopita hapo iliyopita.
Wanaita juzi ya ndoa eti. Hivi ni Kiswahili juzi. Hiyo hiyo. Wana furaha na spidi ya maringo kabisa. Unajua hii inanikumbusha pale Mwatulole kwa ndoa ya Teofili. Hivi ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Aha. Yaani bwana harusi anapojongea ni kama staili ile ile.
Wewe bwana umekaa nyuma ya bwana harusi aliyepita yule.
Atupungie.
Wow, jamani tumpigie sisi mkono.
Jamani, inapendeza haipendezi? Jamani, inapendeza haipendezi? Kwa kijana uliyepo hapa, pambana sana, siku moja iwe siku kama ilivyo ya leo, iwe siku kwa ajili yako.
Lazima tuje.
Matching ya kupendeza. Huyo ni Teofili pamoja na mke wake Miriam. Hao Mwatulole ilikuwa ni ya kupendeza sana. Safi sana. Namuona Teofili anageuka taratibu, ananikumbusha Mwatulole.
Yaani anasema nimekufikia mama, twende sasa.
Amemfikia tayari. Anamwambia turudi, nilikuwa siendi huko.
Twende.
Nadhani nilikuwa napitiliza, nilikuwa nakufuata wewe tu. Kwa kuwa nimeshakufikia, nimeshageuka tayari.
Jamani tuseme amina kwao.
Jamani, tuwapeni amina. Ni wakati mzuri tunaowasubiria. Bwana na bibi harusi, zamu yao inakaribia kwa ajili ya kujongea hapa. Umeshaona mkono wako wa kulia, wa kushoto naam.
Kwa mbali kule namuona.
Mimi naona kama kuna mtu amevaa nguo nyeupe. Kama amevaa nguo nyeupe hivi, atakuwa ni nani huyo?
Labda sio yeye, hem tusubiri subiri. Hem tusubiri subiri kidogo.
Naona amevaa nguo nyeupe kwa mwendo wa tabasamu kabisa anakuja. Alafu ameinama. Ameinama kwa tabasamu kabisa. Huku ndani ya moyo wake kuna vitu vilivyostirika. Naam, bila shaka vilivyostirika ndani ya moyo wake ni furaha isiyo na kifani. Sasa tulia. Kwa mwendo wa furaha kabisa. Namwona bibi harusi akiwa na nyata mdogo mdogo kabisa akijongea katika eneo lenyewe la tukio. Bila shaka ana furaha sana. Nipende kuwakumbusha harusi pamoja na bibi harusi wametoka katika kanisa letu la Wasabato Bethlehem hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa. Namuona bwana harusi kwa furaha kabisa na nyata kwa mwendo, hata usiwe na wasiwasi. Namuona bwana harusi Ameuficha nyuma, sijui anaogopa.
Haogopi, ila anasema wewe bibi kuja polepole.
Huenda nyuma ya mkono kuna kitu. Ngoja tuone.
Jamani, tuseme amina kwa bwana harusi.
Amen. Kwa mwendo wa taratibu kabisa, bwana harusi akiwa ametunza kamkono nyuma. Sasa sijajua anaogopa au ana aibu, lakini naamini furaha square, yani furaha in passing, furaha iliyozidi furaha. Huku bibi harusi namuona kwa mwendo wa furaha kabisa akijongea taratibu taratibu. Namuona pale mama anachukua video kwenye simu yake nzuri kabisa, video yenyewe.
Wow. Na sasa wazazi wanasema tuwaache wanetu waende wenyewe sasa.
Naam, sasa tuwaache wawili, haina haja ya kuwasindikiza kwa mwendo wa taratibu.
Yaani anasema kama vile nakuangalia ila sikuangalii.
Yaani msemo wa watu anasema kama vile siamini macho yangu, hivi tarehe imefika kweli au bado ni wiki ijayo?
Lakini kumbe ndo mrembo hivi. Bwana, mtuwapungie mkono maharusi wetu.
Amina, amen.
Haleluya.
Sasa wewe uliye mbali na wewe uliye barabarani unayechungulia, jamani, hamna kiingilio hapa, karibia tu jongee. Mpeni amina bwana harusi, tumpeni amina bwana harusi. Bwana harusi anatabasamu jicho moja moja kama la kinyonga akiwa na furaha.
Anatabasamu.
Amen.
Bibi harusi anatabasamu kwa mbali.
Bwana harusi anatabasamu kwa mbali, ila tunamuona. Amen. Haleluya!
Kumbe lilikuwa ni ua.
Haleluya!
Sasa bwana harusi, geuka taratibu.
Mimi nilidhania bwana harusi ametoka taratibu, amepita.
Geuka taratibu.
Bwana harusi anageuka taratibu, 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 kwa mwendo wa maringo, taratibu, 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 taratibu.
Wow.
Amen. Haleluya! Haleluya! Ni tukio zuri sana. Sasa matroni ndio amejongea karibu sasa kwa ajili ya maelekezo zaidi. Kiuhalisia tumetoka hapa tunaelekea wapi? MC, tunaelekea kwa wachungaji bila shaka, si ndio hivyo?
Naam, naam, naam. Yani sasa. Sogea sogea.
Naona mabinti mliopo hapa, kazeni moyo ili tukio hili litendeke kama inavyotakiwa na kwenu pia. Taratibu taratibu kwa mwendo wa wakiwa wanajongea. Jamani, inapendeza haipendezi?
Inapendeza.
Inapendeza haipendezi?
Inapendeza.
Unajua nini MC? MC,
Naam, naam, naam.
unadhani kwa siku ya leo Joakim anajisikiaje? Naam, Johannes.
Anajisikia moyoni mwake sasa.
Eliakim anajisikiaje?
Naamini yuko vizuri.
Kuna watu wengi sana walikuwa wamesubiria Swahili. Hayawi hayawi.
Yamekuwa yamejitokeza.
Hayawi hayawi. Mwisho yamekuwa. Tena kwa kishindo, kwa taratibu.
Kishindo.
Kwa kishindo. Jamani, ni furaha iliyoje.
Na matron nao wanasema hatui mbali na ninyi.
Hatuimba na nyinyi, tuko kwa nyuma tu tunawaangalia.
Tunakuja hapa. Wanakata kona sasa hapo.
Kwa furaha kabisa wanakata kona taratibu. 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 Kwa mwendo wa taratibu wakijongea na kukaribia katika eneo zima la tukio taratibu,
Ni tukio la pekee la kihistoria
ambalo haliwezi likajirudia tena maisha ya ni tukio.
ambalo kweli hali ambapo
Ona wanaelekea katika eneo lenyewe watakapokuwa wakifungishwa ndoa.
wataweza kuunganishwa.
Bila shaka mchungaji yupo tayari kwa ajili ya zoezi hili, amekwisha kufika, na ninapenda kualika mlioko mbali kabisa na hili eneo, jongeni haraka kwa ajili ya kufurahia pamoja ndoa ya watu wawili wanapokwenda kuungana kuwa mtu mmoja. Hivi nikisema kuungana kuwa mtu mmoja, nakuwa niko sahihi?
Uko sahihi kabisa, sio wawili.
Niko sahihi? Sio wawili. Maandiko yanasemaje?
Moja jumlisha moja sawa na moja.
Sawa sawa na moja. Japo walikuwa wawili, si wawili tena, bali ni mwili mmoja.
Ndio.
Naam.
Kwa taratibu kabisa na kwa sura ya furaha na tabasamu kabisa, namuona pale Teofili pamoja na mke wake Miriam kwa mwendo wa furaha kabisa,
Basi tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote.
kwa furaha kabisa namuona wakiwa na furaha. Tusimame kwa ajili ya zoezi jenyewe tunapoelekea zoezi kulianza. Na karibuni, karibuni kwa pamoja kwa ajili ya
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukidumu katika kusimama, tutaimba wimbo namba 204. Tafadhali Baraka tuongoze kuimba wimbo huu namba 204.
Kuwa na Yesu nyumbani, tuimbe. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi, furaha nyingi.
Kitabu cha Mithali sura ya 18 fungu la 22, Biblia inasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Ninarudia, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Mungu abariki neno hili kwa jina la Yesu, amina. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Mungu unayetupenda, litukuzwe jina lako kwa sababu wewe ni Mungu usiye na mfano, kudumu, yenye amani, yenye furaha kama lilivyo kusudi lako. Karibia sasa Yesu we nasi kwa jina la Yesu, amina. Maharusi sasa maweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa programu ya machi? Wow, tunawashukuru ma MC kwa ajili ya kuliongoza jambo hili vizuri kabisa. Asante kwa ajili ya mabrighters pamoja na wasindikizaji wote. Lakini tuwashukuru ndugu washuhudiaji wote ambao mmefika katika tukio la leo. Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha wale ambao sio Waadventista wa Sabato katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato Bethlehem. Karibuni mshuhudie namna ambavyo kanisa la Waadventista wa Sabato wanafanya tukio la ndoa. Tukio hili ni halali kabisa. Wachungaji tunalitimiza tu kufanya sehemu ambayo Mungu ametuachia. Baada ya vipindi vilivyopita, marching, ombi pamoja na uimbaji, nitafanya utambulisho wa wageni wetu ambao wametufikia hapa. Ninatambua uwepo wa washiriki wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini niende moja kwa moja kuwatambua wageni ambao wageni wa maharusi wetu, yani wageni wa upande wa bwana harusi na upande wa bibi harusi. Nitambue uwepo wa wazazi wa bwana harusi tafadhali. Wazazi wa bwana harusi, kwa heshima yenu mwaweza kusimama, mpunge mkono. Mnasemaje kwa ajili ya mama? Mungu akubariki sana. Waweza kuwa pamoja na wasindikizaji wengine, wajomba, mama wadogo, mashangazi. Tafadhali ndugu wa upande wa bwana harusi, mnaweza kusimama, mtupungie mkono. Wow, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, karibuni sana.
Karibuni sana, karibuni sana. Tunawashukuru sana kwa kutambua huduma hii na kufika kumuunga mkono kijana wenu. Tunawashukuru sana. Lakini tutambue uwepo sasa wa wageni wa bibi harusi, wazazi wa upande wa bibi harusi, baba na mama wa bibi harusi, baba na mama wa bibi harusi. Tafadhali simameni tupungie mkono baba na mama wa bibi harusi wao. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni sana, barikiweni sana. Tunawashukuru kwa malezi mazuri ya binti yenu. Huenda angepita kwingine kwingine, lakini imempendeza Mungu kwamba afate njia sahihi. Ni malezi yenu jamani. Tunawashukuru sana wazazi wa bibi harusi. Sambamba nao wanaweza kuwepo wazazi wengine wa bibi harusi, ndugu wengine wa wazazi wa jomba, makaka, mashangazi wa bibi harusi. Tafadhali kama mpo tuwaone, sababu tafadhali waweze kusimama mtupungie mkono. Yes, wapo kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Wamefunika hii kuwatambua wasindikizaji, washenga roho. Tunaye mshenga wa bwana harusi ndugu Teofili Alfred na mke wake Miriam ambao wamesindikiza ndoa hii. Tafadhali simameni mpunge mkono. Wamemachi vizuri wakijikumbusha matching tamu waliolifanya mwaka jana walipokuwa wakiunganishwa pamoja. Ndugu mabibi na mabwana mlioko hapa, ni watambulishe kwenu maharusi wetu ambao wametuleta hapa leo, wametufanya tuwe hapa. Kimsingi sisi kwa kanisa tuna furaha maana wametuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wanapofurahi hata sisi kanisa tunafurahi maana wametuheshimu. Na hawa si wengine bali ni Joakim Nyakwaka pamoja na Miriam Jonathan ambao wametufanya tuwe hapa. Tafadhali bwana harusi waweza kusimama upunge mkono. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Leo hawa ni waheshimiwa wanafanya Miriam Jonathan waweza kusimama mama. Mshenga anaweza kukushikia shera ukasimama taratibu. Hebu tazama umati tu upunge mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni sana katika ibada ya leo. Baada ya utambulisho huo wa maharusi, ninajua wapo wazee wa kanisa ambao wamehusika kikamilifu kuhakikisha ya kwamba tukio hili linafanyika. Wapo wanakamati. Hebu wazee wa kanisa tafadhali simameni mtupungie mkono. Na kamati wengine wapo kule wanaandaa mambo vizuri, lakini kamati mbalimbali ziko hapa. Tunawashukuru sana, tunatambua mchango wenu mkubwa. Jamani mabrother, tusipowatambulisha na mmemachi vizuri, mmeenda wapi? Simameni tafadhali mpunge mkono. Mabraita wa kike na wa kiume, ya mmefanya jambo zuri. Vijana wetu tafadhali simameni pia, mabinti pamoja na vijana ambao mmekuwa wa kwanza mablighters, simameni mpunge mkono. Wengine walikuwa wanasambaza maua. Na nyie siku mkifikia umri kama huu, ole wenu mpite kwenye ambao wataimba wimbo katika ndoa hii. Waimbaji wa kwaya kanisa la Bethlehem, bibi harusi ni mwimbaji wa kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwaya hii nayo imelea. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa imefanya tukio kubwa, wapo hapa kumsapoti Miriam ambaye ninaposema hivyo, kwaya ya kanisa simama, jipange vizuri hapa, lete wimbo ambao utamkaribisha mchungaji Richard Mashauri ambaye ni mchungaji atakayefungisha ndoa hii. Mchungaji Richard Mashauri anatujia kutoka mtaa wa Majengo kule Kahama, ambaye amejitoa kwa ajili ya kuwahudumia vijana hawa kwa sababu wameliheshimu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wamempa Mungu utukufu. Sema amina. Hey.
Itakuwa mtu atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana na mkewe, watakuwa mwili mmoja. Ni mpango wake Baba Mungu tangu misingi ya hii dunia, akaweka ndoa takatifu ili nayo iwe mbingu ndogo. Pendaneni maharusi, shauku yenu imetimia, maisha halisi mwayaanza, Yenu imetimia, maisha halisi mwayaanza, pendo lenu na lisijezima. Nasi leo tena twashuhudia wawili kati yetu wakiunganishwa katika penzi na pendo lao milele tena hadi kifo. Safari yenu Mungu aitangulie, mashaka yenu yote yeye awejibu. Twawaombea baraka mema na heri katika maisha yenu. Nasi leo tena twashuhudia wawili kati yetu wakiunganishwa katika penzi na pendo lao milele tena hadi kifo. Safari yenu Mungu aitangulie, mashaka yenu yote yeye awejibu. Twawaombea baraka mema na heri katika maisha yenu. Mke mwema nani amuona ni zawadi toka kwake Mungu. Kima chake chapita kima cha marijani, ni sawa na dhahabu safi. Mke mwema ni taji la fahari kwa mumewe, muheshimu mume wako. Upendo na furaha vitawale nyumba yenu siku zote. Bwana bibi harusi, sikiza, nyumba sio uwanja wa vita, ngumi na mateke, mahakama ya kesi, wala fujo zisitajwe kwenu. Mwalikeni Mungu yeye awe bora kwenu, nyumba yenu ifanyike baraka, mkaishi mkikumbuka ahadi za ndoa, ndipo mtafanikiwa.
Maana hata hivyo ananitazama kwa jicho kwamba mchungaji, punguza maneno. Punguza maneno, wewe fanya tu haraka haraka unipe chombo changu. Na mimi Eliakimu hata sichelewi, rafiki yangu. Amenipigia simu mara kwa mara, mchungaji, siku zimebaki. Na kwa hivi mbarikiwe sana Eliakimu na Miriam. Bwana wabariki. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele za mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume huyu Eliakim Johannes Makwaka na mwanamke huyu Miriam Jonathan Tengule katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza alioufanya katika mji wa Kana ya Galilaya. Na ndoa imesifiwa zaidi na Mtume Paulo ikisema kwamba haina budi kuheshimiwa na wote na imekusudiwa kuleta umoja, wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali ichukuliwe kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbukwe kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hao wawili walioko hapa mbele yenu, Eliakim pamoja na Miriam, wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu inayoweza kufanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa, na aseme sasa. Eti yuko mmoja anayesema Eliakim ni mume wangu, na kwa hivi ndoa yanayoenda kuunganishwa na Miriam ni batili.
Yuko mtu? Asante, hayupo. Aha. Yupo mtu anayesema Miriam ni mke wangu? Na kama hayupo, vinginevyo anyamaze milele. Ninawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu. Na kuagiza Eliakim na kuagiza Miriam, siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi naseme sasa. Mjue hakika kwamba watu wote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi kihalali, hawaunganishwi na Mungu, na ndoa yao si halali. Na kama ndivyo, tunapoenda sasa kwa viapo hivi, simama Eliakim, washenga tumkae. Simama bibi harusi, shenga kaa. Na kama ndivyo, usije ukaapa na mtu ambaye haumfahamu. Jamani, wale watu wa mitambo, watu wa mitambo, Eliakimu asiape na mtu ambaye pengine amebadilishiwa. Watu wa mitambo,
Naam.
hebu mtuletee hiyo kitu. Eliakimu kabla hajaapa atembee, halafu atuambie anayeenda kufanya naye maagano ya ndoa ni yeye. Maana hata hivyo kwenye Biblia ni nani jamani alibadilishiwa mke? Mnamfahamu? Sasa uende kwa madaha yote, kwa malingo yote. Si nimekwambia uende taratibu, haraka za nini? Eliakimu anasema yo nakoteraga. Utuambie ni yeye au sio yeye? Nenda, nenda, nenda. Mbona unapunguza mwendo? Naenda kukukabidhi Miriam dakika chache. Nenda, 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 nenda. Ili umfunue kwa uzuri, umtazame ni yeye au sio yeye. Haya, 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 fungua sasa. Utuambie ni yeye au sio yeye. Fungua taratibu kwa madaha yote, kwa tabasamu zote, ukimwangalia usoni.
Amen. Amina.
Taratibu, taratibu. Mtengenezee vizuri bwana. Mshenga usimsaidie. Irudishe vizuri hiyo shela nyuma, ikae vizuri. Rudisha vizuri bwana. Eliakimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, maiki ikae, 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 ikae wazi. Eliakimu ni yeye au sio yeye? Hebu punguza, watu wa mitambo, punguza kidogo, punguza kidogo. Punguza, sijasema uzime, punguza kidogo tu, punguza kidogo. Ni yeye Eliakimu au sio yeye?
Ni yeye. Ni yeye.
Hatujasikia, ni yeye.
Ndiye yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, rudi sasa taratibu kinyume nyume, ukikaza macho kwake. Rudi tu kinyume nyume. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni watu wa mitambo.
Amen. Amina.
Asanteni watu wa mitambo. Shenga, sasa mnaweza mkasimama mkawahudumia kwa mic. Bwana harusi, nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi, majina yako,
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Eliakim Johannes Nyakwaka
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Miriam Jonathan Tengule.
Bwana Yesu asifiwe. Eliakimu anasema sijui pingamizi. Bibi harusi, nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Miriam Jonathan Tengule
dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Eliakim Johannes.
Bwana Yesu asifiwe. Miriam anasema sijui kitu chochote. Bwana harusi, je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bibi harusi, je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mme wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miriam anasema ndiyo, nakubali.
Anakubali.
Ni nani anayemtoa Miriam aolewe na Eliakimu?
Ni mimi Jonathan Tengule ninamtoa Miriam kuolewa na Eliakim Nyakwaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miriam ni nani yako?
Miriam ni mtoto wangu, mzao wangu, mzaliwa wangu.
Amina. Wangapi? Tuulize, wako wengine, maana vijana wako hapa.
Ndio, wapo wengine na wengine nimekwisha oza katika kanisa hili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, kwa vijana mlio hapa, mzee anatangaza wapo wengine.
Tutawapata.
Asante mzee, asante mzee.
Asante kanisa.
Asante, asante, asante.
Asante kanisa, asante washiriki.
Asante. Sasa muwawekee kale ka kitu kale. Wakutane sasa hapa katikati. Kale ka kitu, sijui mafundi mitambo. Tembeeni sasa, tembea, Eliakim tembea, Miriam tembea, mkutane hapa katikati. Tembea, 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 tembea. Tembea, mkono wako wa kushoto Eliakimu utamshika mke wako. Halafu mnageukia huku kwangu. Nyosha mkono wako, shika mkono wa mke wako. Geukia huku kwangu. Bwana asifiwe. Asanteni watu wa mitambo. Asanteni watu wa mitambo. Bwana harusi, na wasihi watu wote waliopo hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa
washuhudie kwamba mimi
washuhudie kwamba mimi Eliakim Johannes Nyakwaka na kutwaa wewe Miriam Jonathan Tengule
nakutwaa wewe uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri, katika ugonjwa na katika afya,
katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, na kwa ajili ya kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Jamani, simgeukie umkumbatie, tujue hiyo ni ahadi ya kweli. Haleluya, haleluya. Bibi harusi, na wasihi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote waliopo hapa
washuhudie kwamba mimi
washuhudie kwamba mimi Miriam Jonathan Tengule
nakutwaa wewe
na kutwaa wewe Eliakim Johannes Nyakwaka
uwe mme wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri, Katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo hayo
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako alikupa, tuone na wewe ahadi yako ya kumpenda na kumtunza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba sasa basi, aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu Eliakim na Miriam wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameshuhudia haya mbele za Mungu na mbele za mkutano huu. Na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Sasa mimi Mchungaji Richard Mashauri, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 27 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 saa 7:42 ya kwamba Eliakim na Miriam wamekuwa mme na mke, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, wewe ukiwa ni mwasisi wa ndoa, wakati ulipowaumba kwa sura na kwa mfano wako wanadamu wa kwanza, Adamu na mke wake Hawa, wewe ni Mungu uliowaunganisha mwanzo, ukamfanya mtu mme na ukamfanya mtu mke. Lakini katika huduma zako hapa duniani, huduma zako zinaanza na sherehe ya ndoa iliyofanyika katika mji wa Kana ya Galilaya. Jambo hili ni takatifu, na ndoa ni taasisi ambayo wazazi wetu wa kwanza walitoka nayo katika bustani ya Edeni. Umeendelea kuelekeza katika neno lako juu ya taasisi hii muhimu kwamba katika uso wa dunia watu tuoane na waolewe. Mungu wetu na Baba yetu, siku ya leo tunazo furaha nyingi kwa ajili ya maharusi hawa Eliakim na Miriam, ambao umeshuka kuwaunganisha katika ndoa yao takatifu, kwa jinsi walivyokuheshimu na kwa jinsi walivyoliheshimu kanisa na kwa jinsi walivyoheshimu jamii, jinsi walivyowaheshimu wazazi wao. Sisi mashahidi tunashuhudia na tukishangilia hafla hii ya ndoa takatifu ya wapendwa na watoto wako Eliakim na Miriam. Sasa Baba, tunawaombea mibaraka watakaoendelea kukamilisha furaha kamilifu katika uhusiano wao wa ndoa yao takatifu.
Baba na Mungu wetu, Eliakim na Miriam wataanzisha mji, wapatie wageni wa kiume na wa kike, na mara zote watakapoingia katika malango yao wakahudumiwe sawasawa na utukufu wa jina lako. Baba yetu na Mungu wetu, endelea kuwaheshimisha Miriam pamoja na Eliakim, na zaidi sana vijana wengine wengi walio katika halaiki hii wakajifunza utakatifu wako, na siku moja tukafurahi ndoa nyingine kuunganishwa katika kanisa hili la Bethlehem. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako liendelee kutukuzwa. Baraka zako zingine nyingi tusizoweza tante kwa kushuka na kuwaunganisha katika penzi na katika pendo Eliakim na mke wake Miriam. Pokea sifa na utukufu, maana maombi yetu umeyasikia, na Mungu awabarikie. Mungu awaangazie nusu wa nuru ya uso wake tangu sasa na hata milele, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awabariki. Hongereni sana. Hongereni sana. Unaweza sasa mkageuza viti vyenu kama iko kwaya, wakati wanasaini vyeti vyao wangeweza kuimba.
Kwaya, kwaya tafadhali.
Viti vigeukie tu hapo.
Zoezi la kusaini vyeti tafadhali.
Vigeukie tu hapo.
Kwaya tafadhali. Baada ya kwaya tafadhali, makameramani mtapiga picha.
Hivyo Mungu akaona si vyema, akamfanyia msaidizi, ni Eva aliye ubavu wake, ndoa
Bwana awabariki. Na sisi tunawatunuku cheti sasa, shahada zenu za ndoa. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki. Basi mnaweza sasa mkakaa, na mimi ninaposimama sasa kwa neno fupi. Jamani, neno la Mungu katika kitabu cha Mithali ile sura ya 18, Biblia ina maneno haya: apataye mke apata kitu chema. Eliakimu, umepata kitu chema. Na ukweli ni kwamba kuanzia leo wale vijana wenzako mliocheka nao, mliotabasamu nao, na ukatumia muda mwingi kule mjini ukiwa nao, leo ni siku ya kuwaaga, maana una kitu chema ndani. Tusingetaraji sasa ukae mpaka masaa yameenda, vinginevyo labda uko katika shughuli za kibiashara. Biblia ina neno inasema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Lakini hivyo hivyo Miriam, umepata kitu chema. Apataye mme apata kitu chema. Jambo hili ni jambo lenye heshima kubwa kwenu, lina heshima kubwa mbele za Mungu, lina heshima kubwa mbele za kanisa. Vijana wa kike na wa kiume, ziko harusi tatu katika maisha. Harusi ya kwanza ni ya kuzaliwa. Pengine mama analia kwa sababu alijifungua kwa operation. Pengine alihangaika miezi 9 kukubeba tumboni, mateso makali. Anapojifungua anasema afadhali, maana alikuwa katika kipindi cha maumivu makubwa. Jamii inafurahia mtoto amekuja duniani, utaletewa nguvu mpya za kitoto. Na ukweli ni kwamba wewe haujui. Sherehe hiyo ya kwanza. Lakini sherehe ya pili ni kuoa na kuolewa, na ndiyo sherehe pekee ambayo utaifanya ukiwa umekodoa kodo kodo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, mbona tumepwaya hivi? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivi haina mkato kuoa na kuolewa. Wako wenzetu wengi wanakosea sana kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya haraka.
ukaona upulwe. Kilugha cha Kinyantuzu kule kwetu kupulwa, kwa sababu ya haraka. Likatokea libaba fulani mahali fulani, binti, tujange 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 tujange. Unaingia katika mahusiano bila baraka kwa Mungu. Hivyo hivyo vijana, kwa sababu ya haraka ukaingia katika uhusiano bila mibaraka ya Mungu. Jambo la kuoa na kuolewa katika halaiki ya namna hii ni jambo lenye heshima kubwa. Lakini sherehe ya tatu ni sherehe ya kifo. Kifo ni sherehe. Wanakuzika wengine ukiwa katika kasanduku kako, na wanakusindikiza katika nyumba yako ya muda ukisubiri marejeo ya pili ya Yesu. Kwa namna hivyo sisi tuna furaha sana Eliakim na Miriam kwa jinsi ambavyo mmemheshimu Mungu na kwa jinsi ambavyo mmewaheshimu wazazi wenu. Na kwa namna hiyo wazazi, mnapotazama tukio hili pia ni la msingi. Ndoa ya kanisa la Waadventista wa Sabato ina utakatifu wake na upekee wake. Na muda mwingine wa vijana wenu ndio washiriki wetu. Vijana ndio washiriki wetu, na ninyi mkiwa na imani zenu. Lakini ukweli ni kwamba uwepo wenu hapa mmeona kitu tofauti kwa mjibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Bwana asifiwe. Kitu tofauti kabisa. Na kama ndivyo, watoto wenu ni Waadventista wa Sabato. Jifunzeni kwao, ibada zao, heshima na kicho walio nayo kwa Mungu. Je, huko mliko ninyi mnaipata hiyo hiyo? Nilizaliwa na wazazi ambao mimi hawakuwa Waadventista wa Sabato. Mpaka nafunga ndoa, wazazi wangu hawakuwa Waadventista wa Sabato. Lakini wazazi wangu walijifunza mengi kwangu Mwadventista Msabato. Namshukuru Mungu, walipokuwa wanakuja nyumbani, Eliakim tunakaa nao, tunaomba nao, tunawaombea asubuhi kwa jioni, siku si siku, kwa sababu ya kicho walichokuwa wanakiona katika familia yetu, yangu na mke wangu. Bwana asifiwe. Akaanza mama anasema, hiki ninachokiona kwenu na kikosa mahali fulani. Na kwa hivi mama akatangaza, na mimi nimekuwa Mwadventista Msabato. Bwana Yesu asifiwe. Mama akabatizwa. Baada ya muda baba naye akafanya nini? Akabatizwa. Na kwa hivyo wazazi ambao mmezaa Eliakim, mmezaa Miriam, sijui imani zenu, lakini mnacho cha kujifunza kwa hawa vijana wenu katika uhusiano huu mtakatifu. Kitabu hiki hiki cha Mithali sura ya 31 kinayo mashauri, na hasa kwa Eliakim na hasa kwa Miriam. Lile fungu la 10 kitabu cha Mithali 31 kinasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mmewe umwamini. Na kwa hivi Miriam, Biblia inakutaka mmeo akuamini. Lakini hivyo hivyo Eliakim, Biblia inakutaka mke wako akuamini. Moyo wa mmewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Ziko ndoa nyingi leo walio katika mahusiano wana biashara kubwa kubwa, lakini kwa sababu hawaaminiani, ungeweza kuwauliza wamefanya nini mwaka mmoja wa ndoa yao, pamoja na mishahara walio nayo, pamoja na biashara walizo nazo.
Utashangaa hakuna chochote walichokifanya kwa sababu ya kushindwa kuaminiana. Mungu anaposema moyo wa mume wake humwamini, yuko serious. Kupitia kuaminiana, Eliakim pamoja na Miriam mtafanya mambo makubwa katika uso wa dunia. Bwana asifiwe. Lakini fungu la 12 anasema humtendea mema wala si mabaya. Wimbo wa waimbaji wameimba mateke na ngumi, sijui walikuwa wanaimbaje hapa. Iwe mwiko kwenu, kesi mahakamani ziwe mwisho kwenu. Ni kweli tunapowaunganisha hivi hatutarajii mtaishi tu maisha ya amani bila kugongana. Miriam anatoka kwa familia yao, walikuwa na mila, kanuni na kaida zao. Lakini Eliakimu hivyo hivyo, unatoka katika familia uliyefundishwa kaida mbalimbali. Kukaa kwenu yaweza kuwa changamoto zikatokea. Kupishana kwenye ndoa, tulio katika ndoa ni sehemu ya kawaida. Bwana asifiwe. Kupishana kupo, lakini kupishana kunakotokea, kaeni chini, tatueni mambo yenu chumbani. Bwana asifiwe.
Mbinguni tunakushukuru sana kwa sababu ya upendo mkuu. Tunakushukuru kwa kuwa umeshuka ukawa nasi katika tukio hili. Na sasa Baba, imekupendeza kwamba watoto hawa wawe mwili mmoja mbele ya mashuhuda wengi. Yesu, ombi letu mchana wa leo ni kwamba kaistawishe ndoa yao. Lakini tunachokiomba kwa ajili ya wale ambao tumeshuhudia, wapo vijana wa kiume na wa kike ambao wanatamani kuingia katika ndoa, wana hofu, hawajui ni namna gani wataingia. Yesu, tafadhali wasaidie kuona upendo halisi ndani yako na fungua njia kwa ajili yao, ili kila lile linalowazinga liondoke, uwaunganishe sawasawa na mapenzi yako. Tunaziombea ndoa Bwana. Wapo wazazi ambao wamewapatia watoto wengi, wanatamani watoto wao waishi maisha matakatifu yakikupendeza wewe, wanatamani kuona watoto wao wakifunga ndoa, lakini yule mwovu amewachukua watoto hao na kuwaajiri katika mambo mbalimbali yakiwemo na madanguro. Tunawaombea leo Yesu, hebu kuwa pamoja na familia, wapatie amani na upendo. Zipo ndoa zenye changamoto mchana wa leo tunaziombea. Baba, tafadhali kuwa kiini cha upendo, leta usuluhishi na mapatano katika ndoa hizo. Baba, tuseme nini? Tunakushukuru kwa sababu umeambatana nasi. Sasa programu zote zitakazofanyika zikupatie utukufu. Simama pamoja na kila atakayesimama hapa, ma MC wote watakao kuja, zawadi zitakazotolewa, kila kitakachofanyika kipatane na mapenzi yako, maana wewe upo katikati yetu. Tunaomba tukiamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Mwaka huu 2022 ambapo tukio muhimu sana la watu wawili wapendanao kuthibitisha uhusiano wao mbele ya kila mmoja. Karibu sana, zoezi lililopo mbele yetu ni la kurusha keki. Kiwa kitu kinachoitwa keki kimekwisha kuwadia, kimewasili mezani. Sasa ni wakati sasa wa bi harusi kufanya mahanjumati, kufanya madikodiko manamna gani hapa kuweza kuonesha maujanja yake katika masuala mazima ya mahanjumati. Karibu sana.
Tulia kwanza.
Sawa sawa.
Si ndio?
Sawa.
Ya, hiyo ndio zoezi itakavyokuwa chini ya usimamizi. Naona keki imekwisha kukatwa tayari na zoezi zima linalofuata ni Zoezi zima la utambulisho.
Au atakosea alafu nimuite ani hapa aje afanye mambo. Ta, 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 ta. Kameingia kwa uzuri kweli kweli au ka keki. Haya, sawa. Tuendelee tuone sasa nini kinafuata. Je, atakula tu mwanaume halafu aende nyumbani amwache mkewe ana njaa au nini kitafuata? Naam, naye kwa uzuri kabisa anarisha keki kwa uzuri kabisa. Wow, imekaa kwa uzuri kweli kweli. Ni mwaka fulani hivi.
Wanapenda kulishana keki.
Tap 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 ta.
Wow.
Uzuri kabisa. Nyuma sasa. Mambo ni mazuri kweli kweli. Sawa sawa. Wanakumbushia enzi hizo. Hebu kwa nafasi ya upendeleo tu, ngoja huyu mzee amenifurahisha sana.
Ni
Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Jonathan Tengure wa Fungo.
Kweli kabisa, hongera sana.
mzee yuko vizuri, ni kijana ndani ya Kristo.
Karibu sana katika kuweza kupata keki hapo kutoka kwa bi harusi. Karibu sana. Ni bwana harusi, ni bwana harusi. Anaitwa mpaka nimemsahau. Unajua siku ya harusi unakuja unapendeza sana mpaka tunakusahau.
Eliakim.
Keki hapo sasa mzee anaenda kupata kitu kitamu. Ta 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 ta.
Mzee anakwenda kupata keki. Inapendeza, ipendezi?
Inapendeza kweli kweli.
Inapendeza kweli kweli. Mzee anamung'unya keki kwa furaha.
Sawa sawa. Naam, sasa anaenda kwa mama mkwe wake.
Ana furaha moyoni. Anaenda kumulisha mkwe.
Ta ta ta.
Mama mkwe anapokea keki kwa furaha kabisa.
Haleluya.
Inapendeza, inapendeza, inapendeza.
Mnaweza mkarudi sasa. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Mzee anaweza karudi kwa badala.
Mnaweza mkarudi sasa, tuwakaribishe upande wa bwana harusi.
Upande wa wanaume kazi zinakumlisha mama mkwe. Wow! Kwa goti la kutosha kabisa.
Yaani
Mama mkwe anamung'unya tena kwa furaha kabisa.
bi harusi hana muda wa kupoteza. Bi harusi hana muda.
Anafuata tena na mama.
Cha cha.
Wow!
Unajua kuna wengine huwa ni wataalamu.
Kwa furaha kabisa. Inapendeza, inapendeza, inapendeza.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Inapendeza.
Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Basi muda huu kama nilivyoelekezwa ni kwa ajili ya kuwatambua ndugu zangu walioko hapa ambao kimsingi wamejumuika nami katika zoezi hili la ufungaji wa ndoa kwa siku ya leo. Kwa namna pekee sana napenda kumtambulisha kwenu mama yangu mzazi ambaye kimsingi ndo amenifanya niwe hivi. Kama asingelikuwa yeye, unadhani ningekuwa hivi? Mama, karibu sana. Karibu usimame na wasalimie washiriki.
Mama huyo sasa.
Unaweza ukawapungia mkono tu.
Oh, haleluya. Mama huyo anapunga mkono mamake na Eliakim.
Basi mama, unaweza ukarudi ukaketi. Na naye ameambatana na mama yangu mkubwa ambaye pia amejumuika naye kwa siku ya leo. Mama, karibu.
Ta ta ta. Ta.
Hao ni watu wa baba mmoja na mama mmoja, kwa maana huyu ni mkubwa na huyu ni mdogo. Baada ya hao pia mama ameambatana pia na bibi yangu ambaye ni mama yake yeye. Bibi, karibu wasalimie wananchi. Usimuone ni mdogo, sema unamuona bado anapendeza, ni vile tu babu anajua kutunza. Kwa hiyo ni bibi huyo.
Sasa na wewe ukatunze.
Inawezekana vizuri sana. Pamoja naye ameambatana na mdogo wangu mimi. Karibu Juma kwa ajili ya kuwapungia watu mkono. Huyo ni mdogo wangu mimi. Lakini pamoja nao yupo mdogo wangu mwingine pia, Irene yupo pamoja nasi. Mama, simama utupungie mkono. Huyo ni mdogo.
Kwa ajili ya zoezi hili. Mama, karibu. Baada ya kuwatambua hao, ninaye ambaye nitamtambulisha pia kwa sababu yeye ni mtu special kwangu sana. Huyu ni mrembo wangu, mke wangu nayempenda. Kimsingi ni mbali tumetoka hadi kufika hivi, kwa hiyo ni mtu wa thamani sana kwangu.
Tata, amina hiyo.
Karibu mama katika maisha mapya. Baada ya kusema hayo, kwa upande wangu naishia hapo. Mrembo jamani, haujasikia?
Au hata kama ungesema anaitwa Eliakimu inatosha.
Anaitwa Miliam Jonathan Tengule.
Sawa. Kwake mama sasa.
Bwana ni mwema wakati wote. Tunawashukuru wote mliohudhuria katika sherehe hii. Ni muda sasa nahitaji kuwatambulisha ndugu na jamaa zangu waliohudhuria katika hii sherehe. Kwanza nitaanza na wazazi wangu, baba na mama, naomba wasimame wapungie mkono. Baba na mama,
Baba na
naombeni msimame mtupungie mkono. Wakubwa wote naomba wasimame.
oh wow. Inapendeza kweli kweli.
Watafuta dada zangu wote naomba wasimame wapungie mkono.
Hapo sasa. Amina.
Kuna kaka zangu pia naombeni wasimame wapungie mkono. Wanaofuata ni wadogo zangu, simameni mpunge mkono.
Amen, amen, amen.
Pia wapo wifi zangu nao naomba wasimame watupungie mikono.
Wifi. Wifi yao.
Mashemeji zangu pia wapo, naombeni msimame.
Jamani, mbona tuchanganye?
Kuna bibi yangu pia ilikuwa nimemsahau.
Sio unamsahau bibi.
Na mabraita wangu wote naomba wasimame, wavulana na wasichana. Eliakim Johannes Nyakwaka, naomba asimame.
Tayari. Tayari sasa amemaliza utambulisho. Au mama bado naendelea? Bado. Hata akiitwa Miriam.
Mume wangu anaitwa Eliakim Johannes Nyakwaka. Hapo nitakuwa nimefikia mwisho wa utambulisho.
Amemaliza sasa.
Pia kuna wajomba zangu naambiwa wameshafika, naomba wasimame. Hapo nitakuwa nimefikia mwisho wa utambulisho. Asanteni kwa kusikiliza.
Asante. Ni wakati mzuri sasa tunapokwenda katika tukio jingine makini, tukio ambalo linavutia kweli kweli. Ni wakati mzuri mara baada ya kuweza waje waweze kutoa maneno mawili matatu hivi, na tutaendelea katika zoezi la zawadi.
Asante, asante sana, asante sana kanisa, asante sana washiriki, asante sana wageni. Napenda kutoa maneno machache kwa ajili ya bibi na bwana harusi kwa usia. Natumaini kwa jina mmeshanitambua kwamba mimi ni Jonathan Tiguri, mwana wa Fungo. Na kwa maana hiyo nashukuru na kupendezwa sana moyoni mwangu tunapokuwa tunafungisha vijana wetu ndoa kama hivi. Na kwa maana hiyo nahitaji kutoa usia mchache kwa sababu hiyo, kwamba nyumba hujengwa kwa matofali, lakini ndoa hujengwa kwa amani na upendo. Kwa hiyo waijenge ndoa kwa amani na upendo katika nyumba yao. Swala lingine napenda kusema kitu kimoja, kwamba vijana wetu wanapokuwa wanafunga ndoa hivi waepukane na vishawishi mbalimbali kutoka nje ya nyumba ya ndoa yao. Lakini pia waweze kuondokana pamoja na hisia mbaya, maana kuna hisia mbaya, mtu anafanya hisia kuwa ni kweli, alafu inaleta kasoro ndani ya nyumba, inaleta kuvunja nyumba. Ni kweli au si kweli?
Kweli kabisa mzee.
Lakini jambo jingine napenda kusema kitu kimoja, kwamba waepukane pamoja na urafiki usio rasmi. Maana urafiki usio rasmi ni ule ambao ni wa kushawishi na unatokana vishawishi. Maana hakuna nyumba inayovunjwa pasipo vishawishi. Lakini jambo jingine napenda kusema sasa kwa binti pamoja na bwana mama, maana maandiko anasema enyi wake watiini waume zenu kwa kila jambo, maana mume ni kichwa cha nyumba kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Na hivyo wanapaswa kuwatii kama vile kanisa linavyomtii Kristo.
Naam.
Lakini pia napenda kutoa usia kwa bwana harusi kwamba kwa sababu wamefunga ndoa hivyo anapaswa kumpenda mkewe, maana hakuna anayeuchukia mwili bali kuulisha na kuutunza. Na kwa maana hiyo sasa anapaswa pia kumvumilia katika madhaifu mbalimbali, yaani uvumilivu uwe ni kitu cha kwanza katika maisha yao. Na kwa sababu hiyo sasa pia aweze kujua udhaifu wa kike, maana Mungu amesema kwamba enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, maana vyombo dhaifu. Sijui udhaifu huo, siwezi nikaueleza, maana sijui, ni Mungu mwenyewe anajua. Na kwa sababu hiyo sasa napenda kusema kitu kimoja tu kwamba basi mnapoona waimbaji wametuimbia vizuri tu, kwamba basi nyumba hiyo isiwe uwanja wa vita, ikawa uwanja wa ngumi na matege, bali hiyo ni nyumba ya furaha na amani. Natumaini kishasema hayo, niseme kwa binti yako kwamba sikumuoza wanaume, nimemuoza mume mmoja, na kwa maana hiyo haiweze kuishi naye.
Asante sana mzee.
Kanisa semeni amina.
Amen. Sawa, mzee anaondoka, ni nafasi kwake. Tumkaribishe.
Tobera Warioba Zenge. Mimi sina mengi, ila nawaomba wanangu wakae kwa amani jinsi walivyopendana, wasiachane na wala wasipate vishawishi.
Amen, amen. Yaani mama anajali muda.
Nilikuwa nimewasahau, naombeni mnisamehe kama mtakuwa mmejisikia vibaya. Kuna rafiki zangu, wanafunzi wenzangu, naombeni wapite hapa mbele tu kwa heshima kabisa, maana niliwasahau.
Oh, karibishe sasa hapo.
Marafiki zangu wote.
Marafiki zake kama mmesoma, majirani. Sawa sawa, asante, tunashukuru sana na anakuja mama mwingine amesuka kwa uzuri kweli kweli hapa, hii mitindo sijini kutoka China wapi huko, vizuri kabisa, na yeye anakuja kuwapongeza. Karibu sana mama mdogo.
Hao ni mama wa bwana harusi, wanazidi kutoa zawadi kwa furaha kabisa, kumpongeza mwanao kwa kumpongeza mtoto wao.
Lakini vile vile ratiba bado inaendelea huko.
Ratiba bado inaendelea. Wanaofuata ni baba wa bwana harusi, wajongee mbele kwa ajili ya kutoa zawadi. Bwana harusi kwa mwendo wa maringo na madaha kabisa, huku mkisogea kwa ajili ya kutoa zawadi.
Mbona hujashika mkono? Taki kushika mkono wa Baraka. Hii Familia haina mambo mengi, on time wanaweka wanakwenda, hamna kupoteza wakati.
Hamna kupoteza wakati.
Karibu.
Mambo ya kizungu tu.
Ya ratiba ina ikoje?
Hapo hao walikuwa ni wadogo zake na bwana harusi, lakini sasa muda huo wajomba akizidi kujiandaa.
Twende kwa marafiki, ndugu jamaa.
Sawa sawa. Na kuweka vitu vizuri. Inapendeza, inapendeza.
Ikizidi hapo tutazungumza mengine. Timu nzima ya bibi harusi inaingia sasa kwa uzuri kweli kweli, ikiwa inaongozwa na mzee mwenyewe, mzee Tengule, kwa uzuri kabisa. Aya bana. Raha kweli kweli. Ya raha kweli kweli.
Wanaingia baba na mama kwa furaha ya kutosha kabisa, kwa shangwe bashasha.
Raha kweli kweli. Raha kweli kweli.
Mzee akiwa kwenye bonge la machi.
Wapeni uwanja.
Mzee yuko vizuri.
Uwanja unatosha.
Haina wasiwasi kabisa.
Uwanja unatosha. Uwanja unatosha. Uwanja unatosha. Unaweza kusogea tu, uwanja unatosha kweli kweli. Haya, kabla.
Fundi mitambo, fundi mitambo, fundi mitambo.
Haya. Oh, mbona tena mnarudi?
Hao walikuwa wanawasindikiza. Zamu yao bado.
Wasindikizaji.
Zamu yao bado.
Bado sawa sawa.
Ikifika zamu yao utaona Mlungu family wakifika hapa utashangaza mwenyewe.
Yeah. Mlungu family. Karibuni sana. Ni nafasi ya mzee.
Mzee karibu kwa ajili ya utoaji wa
Nafasi ya mzee. Sasa sijui tunaanzia na nani anayeanza tu.
Anaanza ni kichwa cha familia, baba mwenyewe. Baada ya mama ndipo nafuata ubavu wake, mama mwenyewe.
Anza advance kwanza mzee.
Aanze kwanza mzee. Aanze na makeki yake.
Anaweka advance.
Mzee karibu.
Oh, mzee mimi namuelewa.
Sijui mzee ukihitaji mic tunakupatia. Kama hautahitaji mic inajitosheleza.
Namfahamu.
Mzee karibu sana.
Labda kamziki, si unajua mzee hataki vitu vilivyopoa sasa.
Mzee ana mzee alikuwa anasubiria MC, umemtuacha mzee kama hivi.
Cha.
Mzee anakabidhi kwa heshima kabisa, wapokee bwana harusi na bibi harusi, wapokee kwa mikono miwili.
Kitunzia nguo. Hilo ni begi
Na picha zikifuata, mzee anawashika mkono vizuri kabisa kwa furaha, kwa furaha.
la fedha. Begi la fedha.
Jamani, piga picha cameraman, cameraman zingatia.
Begi la fedha. Begi la fedha.
Cameraman zingatia.
Begi la fedha. Sasa DJ sasa unajua uwezo ukatoa begi tu alafu unalisafirisha vipi?
Mzee anarudi nyuma kidogo. Nadhani unaisafirishaje?
Ya kulisafirishia bado na nauli bado.
Ila ya nauli mzee anajipanga sasa.
Twende mzee wangu.
Hana wasiwasi. MC, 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 MC. Mzee,
Lazima utoe na kusafirishia.
Mzee hana
Hana masihala mzee. Mimi namuelewa huyu mzee. Namuelewa kabisa. Hapa ametoa ya kusafirishia. Hapa ametoa ya kufuria. Hapa ametoa sasa ya kuwa unaliweka mahali pazuri. Sasa mzee wangu
hapo inakuwa vizuri hiyo ya kutoa. Hiyo ametoa ya nauli. Sasa nahisi bado ya msosi ya kuwafurahisha na kuwafurahia watoto wao. Mzee kama bado anaendelea endelee.
sawa sawa.
Fundi mitambo.
Haya, unajua lazima unajua sasa, wewe tulia kwanza. Mzee anataka.
Niseme kuendelea kwangu ni kidogo, maana vijana wangu hawa nimetoa hiki kidogo kwa sababu nimewahudumia tangu mwanzo mpaka mwisho, na hivyo ni tu nilipotoa zawadi kwa ajili ya kijana wangu wa kiume, nimetoa zawadi kubwa. Kwa maana hiyo tu basi nimetoa hiki kama kwamba ni kitu ambacho kitawaanzia. Kinginecho nitawafuata mimi mwenyewe kwa zawadi kubwa ya kuwatunza na ya kuitunza wao na kuwatunza wao.
Naam, huenda mzee ameshawajengea nyumba tayari.
Sawa.
Kwa hiyo tusimjaji sana mzee.
Ni nafasi
Mzee anasema ametoa zawadi kubwa.
ya kuwatunza wao na wao.
Hivi MC, unadhani zawadi aliyotoa mzee kubwa ni zawadi gani?
Hiyo hiyo.
Hujaelewa.
Hiyo hiyo kubwa.
Amemtoa bibi harusi kwa bwana harusi. Zawadi kubwa. Kwa hiyo hiyo ndio zawadi aliyotoa mzee, lakini hiyo ametoa nyongeza.
Sawa mzee. Ni nafasi yake mama mzazi. Kinaanza kimoja kimoja. Anasema hapa ni kwa kujifunika.
Mama anatoa kwa ajili ya kujifunika.
Bado. Hii ni ya kupepetea labda umbu nini.
Naam.
Watoto ya watoto cha watoto watakaokuja cha bado na wajukuu.
Bado ya
Wajukuu bado. Wajukuu bado.
mama yuko vizuri kabisa kwa kutoa nini? Anatoa zawadi. Taratibu kabisa, mama anafungua wallet. Mama anafungua wallet, anachungulia ndani ya wallet. Huenda ndani ya wallet kuna wallet nyingine.
Ametoa nguo. Sasa lazima atoe na cha kufulia.
Cha kupelekea.
Unajua nguo huwa inachafuka.
Unajua MC, kitu kimoja nikwambie.
Unafua.
Nikwambie kitu kimoja MC.
Tumwache kwanza mama atoe ya kufulia.
Ngoja mama atoe afu nikwambie kitu kimoja.
Karibu sana mama ya kufulia.
Mama ukihitaji mic unapewa.
Karibu ya kufulia hapa anatoa mama.
Mama karibu sana.
Sabuni lazima ziwepo, si unajua? Mzee amesema simwache mke wangu nyuma. We hata kama nimezeeka simwachi. Karibu sana.
Mama anapokwenda kutoa zawadi. Mama anatoa zawadi hiyo. Wakati mama anaendelea kutoa zawadi, tunahitaji nguo hizo tuzisome, maana ni kanga.
Aya.
Najua zina maandishi ya kuwabariki. Sasa naombeni nguo hizo tuweze kuyasoma maandishi hayo, tuone maandishi yanawatakia nini bwana na bibi harusi.
Andishi la kwanza linasema chanzo cha hekima ni unyenyekevu toka kwa Mungu.
Linasemaje? Mnasemaje jamani? Chanzo cha hekima ni unyenyekevu kutoka kwa Mungu. Naam, ya pili. Ya pili inasemaje?
Ya pili inasema Mungu ndiye mchungaji wangu.
Mungu ndiye mchungaji wangu. Na mimi sitapungukiwa na kitu, Bwana ndiye mchungaji wangu. Mama anawatakia mema, mema, mema sana wanaye.
Sasa tulikuwa tunasubiri mama atoe cha kufulia, sabuni nini lazima viwepo hapo.
Sawa.
Ya kununulia
Naamini hata mama asipokuwa na cha kufulia, kwani kuna haja?
haja ipo.
Kumbe haja ipo. Mama anakwenda kutoa sasa.
Utavaa nguo chafu.
Mama anakwenda kutoa.
Haya, mama karibu.
Kwa furaha kabisa mama anakwenda kutoa. Ya kwanza mama ameweka hiyo.
Hiyo inaitwa ya kununulia sabuni.
Hiyo inaitwa utangulizi.
Cha ya omo hiyo.
Hiyo inakuja yenyewe.
Sasa mama tayari.
Mzee anawashika
Ni wadogo zake na bibi yake na mdogo wake na bibi. Karibu sana. Karibuni sana wadogo zake na wakubwa zake.
wadogo zake na wakubwa zake, wa kiume na wa kike, wa kiume na wa kike, wadogo zake na wakubwa zake na bibi pamoja na wadogo zake wa kike.
Wanaume na wanawake wa bibi yake. Hii timu
Hapo tunaanza na wa kike, wa kike wa bibi harusi, wakubwa kwa wadogo, na baada ya hapo wa kiume.
nafurahi kuiona hii timu.
Sasa mkijiandaa, uwanja utakuwa ni wa kwenu kwa maringo kabisa.
Na
Karibuni sana.
cha cha cha. Jamani, mnasemaje kwa timu hii? Haleluya.
Kwetu ninyi ni ndugu,
Naona vitu vinameremeta hapo. Niko kwenye kakitu fulani amazing.
Hao ni wadogo zake pamoja na wakubwa zake.
Classic tunasema.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Tufurahi kweli. Tabasamu imesheheni. Haikuwa rahisi. Na mwenya mwenya. Twende. Cha cha. Hawa ni wadogo zake.
Hao ni wadogo zake, wako timu kubwa. MC, hapa lazima tupate milioni hapa.
Naam. Lazima.
Bila milioni hatoki mtu.
Kali lazima ipatikane.
Bila milioni hatoki mtu.
Uwanja ni mkubwa, uwanja ni mkubwa, uwanja ni mkubwa.
Bila milioni hatoki mtu.
Cha.
Wanakuja kwa madaa kabisa. Jamani, uwanja hadi huku unatumika.
Cha.
Hadi huku sogeni. Kweni na amani, sogeni hadi huku.
Karibu sana, karibu sana.
Kweni na amani, msibaki kule nyuma.
Kuweni huru.
Kweni huru kabisa bila wasiwasi.
Uwanja ni wenu.
Sasa MC, unajua ni nini?
Aha.
Tunaanza na mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Mmoja mmoja. Wewe unahisi kila mmoja atoe shilingi ngapi? 100,000 zinatosha? MC, 100,000 inatosha kwa kila mmoja.
Naam. Kitu kidogo sana hicho.
Hicho ni kidogo sana.
Yeah.
Au kuna kwa dada yake na bibi harusi.
Tulipaswa tu kuwaacha wao wanafanya.
Anaanzia kutoa kitangulizi kwanza.
Oh.
100,000 iko pembeni.
Unajua huu mkoba bana umejaa tele tele.
Yeah. Yeah. Mkoba uko vizuri.
Cha cha ya.
Yeah.
Sasa lazima tufanye mambo.
Toa hiyo 100,000 afu tuendelee kwa mwingine.
Lakini vile vile kwa kuwa hii ni timu kubwa lazima tuanza.
Tumupatie.
Wakiwa bado wanajipanga kwa uzuri. Karibu sana.
Haya, anasema waanze sasa, twende. Twende. Hamna haja ya kupoteza wakati. Unapoteza kwa nini?
Huyo alikuwa anatoa 100,000.
Umekuja nacho lazima kifike.
Wasasi 100,000 imetolewa tayari.
Wadogo zake sasa hao.
Hao ni wadogo zake.
Hapo mpaka sasa kuna 20.
Kwa furaha kabisa. Kwa furaha kabisa. Kwa nzuri kabisa ya kutosha.
Ndo hapo sasa.
Hao ni dada zake, kaka zake mkijiandaa.
Wanatoa vyombo kwanza, lazima wanashusha vitu.
Huku kaka zake wakijiandaa.
Naomba huku tupaache kwanza, tutulie kwanza.
Huko tunatulia kwanza. Aondoki mtu, hamna kuondoka. Hamna kuondoka.
Wanatoa kwanza vya kufanyia kazi. Vibakuli vizuri, vikombe vya kisasa
Mabakuli yako vizuri tena kwa furaha kabisa.
vya kunywea maziwa, vibakuli vya udongo,
Kajaki kazuri kweli. Aisee.
kana melemeta, jagi zuri,
Bwana harusi anakachungulia kidogo hapa na posti. Nzuri kabisa. Yeah.
Sasa wamemaliza na vile vya nyumbani, vya ndani wamemaliza.
Nawe Sasa tunaendelea kutoa.
Haya, bado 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 bado.
Sasa ni wakati wa kuingia kwenye wallet. Fundi, bado. Sawa.
Kwa nini warudi navyo?
Sawa.
Kwa nini warudi navyo?
Sawa.
Bado.
Sawa.
Yaani sahani za kutosha
Na nguo inatolewa vizuri kabisa.
ya kuzifunika.
Ni kanga nyingine imetolewa na nyingine imekuja, na maandishi tutajua yanamaanisha nini.
Na nyingine tena, nyingine tena, bado ziko huku, bado zipo, bado zipo, bado zipo.
Maana toa maandishi, muda wa hela haujafika, muda wa kutoa hela bado. Tupate majina ya maandishi haya kwenye vitenge, maana ni ya baraka. Tupate majina kwenye vitenge, maana ni ya baraka.
Haya, wakati huo huo bado tunaendelea kuweka mambo vizuri kwenye mfuko.
Huo huo tunaendelea sasa. MC, fundi mitambo, fundi mitambo, fundi mitambo, walivyopendeza hivi.
Naam. Cha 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 cha.
Mama, wakati haujafika utatoa tu.
Wanasema hawahitaji kupoteza muda.
Utafika tu. Mama, karibuni huku mbele, eneo liko la kutosha kabisa. Wape mziki hapo. Karibuni, karibuni, karibuni.
Haya, twende. Karibuni sana, waanze kutoa kuwapongeza. Wanaweka kwa uzuri kabisa, hamna hata haraka, kwa uzuri kabisa. Anaanza mdogo hapo na kitenge, anaweka kwanza cha kufuria. Kuja kwenye kitenge, mamdogo naye anashika kwenye pochi, weka kwa uzuri kweli kweli. Mambo ni moto pamoja kweli kweli. Kanga hapo inafunguliwa. Wa, sijui ni Wakisii, sijui li Infinix wanaliita li kitenge Infinix. Hehe. Cha. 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 Huyu mamdogo ni hatari, anapiga hadi mlinzi. Cha. Hao ni mama wadogo wanafanya mambo kwa uzuri kweli kweli. Hamna haja ya kupoteza muda wala kutumia nguvu. Kwa haraka na kwa wepesi tunamaliza tukio hili. Cha. Wazazi wameona. Si mmeona jamani? Mmeona. Cha. Cha. Lakini mkumbuke
Hao ni mama wadogo wa bibi harusi.
msisahau ya vocha. Cha. Hapa mama nimemsikia mmoja hapa.
Unajua tukitoka katika watu wamerudi tayari.
Waishamaliza. Hamna haja.
Basi sawa. Mawifi, mawifi, mawifi.
Waishamaliza.
Mawifi pamoja na waume zao.
Mawifi na waume zao.
Mawifi pamoja na waume zao.
Ni kwa sababu tu ya
Uwanja ni wa kwenu. Mawifi pamoja na waume zao, karibu. Uwanja ni wa kwenu.
mawifi na waume zao. Kwa sababu tu ya wakati, kuna vitu tunajaribu kuvipunguza ili tuendane na wakati.
Sawa, ili tuvibalance vyote kwa pamoja.
Kwa hiyo yeah.
Mawifi karibuni, uwanja ni wa kwenu. Wifi anatabasamu kama nini?
Tabasamu anamuli,
Anafurahia kweli kweli. Wifi ana enjoy, wifi mwingine anaunga, wifi mwingine anakuja kwa nyuma yake. Mawifi wanakuja bila wasiwasi.
alafu wifi wa mbele kanywele kameanguka hapa chaka malingo chini ya muani hapa chaka.
Yuko vizuri kweli. Kamwani ndio kamebana nywele.
Aha.
Hana wasiwasi kabisa.
Mawifi hao.
Hao ni mawifi.
Mawifi karibuni sana. Najua ni watu muhimu sana kwenye uhusiano huu. Na uwanja ni wa kwenu, karibuni. Cha.
Sasa unajua kabla ya mawifi
Aha.
Alvera. Yeah. Karibuni sana.
Haya, hao ni vizuri kabisa, wako vizuri. Yeah.
Wifi hapo anafanya mambo.
Hao ni mawifi waume zao, japo sijawaona, sijajua kama moreo au la.
Wanafanya mambo. Wifi hapo anafanya mambo.
Muda huo
Anafanya mambo wifi hapo.
muda huo wakiwa wanajiandaa. The best friend. The best friend.
Of Mrs.
Nimekariri ndugu yangu, nimekariri. The best friend of Mrs.
Of Mrs. Alvera.
Alvera.
Yeah, wanajiandaa.
Horis.
Yeah.
Yeah, tuachane nayo.
Yeah. Karibuni sana.
Karibuni, karibuni. Mkanda.
Yeah.
Ndilo jina langu.
Karibu sana.
Yeah. Sasa tunazidi wanaoingia sasa hivi ni the best friend.
The best.
The best friend.
Karibu.
Of the best friend of
Karibu sana. Kabisa wamesheheni tabasamu.
Wamesheheni tabasamu la kutosha.
Na nywele zao wameziweka kwa mviringo.
Wako vizuri. Hawana wasiwasi.
Wamezirembesha. Yaani hamna mwenye nywele fupi.
Yaani hawana wasiwasi kabisa.
The best.
The best friend.
Kumbe hapa mbele tayari kuna kitu hapa.
The best friend wameshafika tayari. Wana kabisa. Basi karibuni, onyesheni makeke yenu sasa.
Yeah, uwanja ni wenu.
Uwanja ni wenu, bila 200,000 hapa hamna kuondoka mtu. Yaani bila 200,000 haondoki mtu.
Sawa sawa. Cha.
Tuwapatie chombo chao au? Haya. Atoa wa kwanza huyo.
Nyekundu hiyo.
Nyekundu hiyo. Iliyofuata ni ya blue. Karibuni.
Tayari.
Harusi maua. Darling.
Mawifi yao. Mawifi ni watu muhimu sana kwenye ndoa. Tunawashukuru sana mawifi. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana.
Naona wanarudi taratibu huku wakiwa wametabasamu sana.
Tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana.
Sasa unajua kipi kifuate?
Lazima kianzie kiingilio.
Hao ni mashemeji pamoja na wifi.
Kiingilio.
Na mwana shemeji mwingine anakuja anatokea huko taratibu. MC, fundi mitambo, weka vitu hapo ndio anakuja.
Karibu sana.
Wamekwisha tayari kuanza kutoa mashemeji hao. Mashemeji sio hapa, mashemeji wako vizuri.
Aya. Vipi tena?
Karibuni, karibuni mtoe.
Au mziki umeisha?
Karibuni mtoe. Hao watupatie shilingi ngapi?
Hapana, wanatoa.
Watakachohitaji.
Wao wanatoa.
Dhamiri zao zitakavyowasuta.
Waseme.
Basi karibuni mtoe.
Waseme.
Karibuni mtoe.
Aya. Twende.
Karibuni mtoe.
Wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae
Wanasogea taratibu taratibu kwa ajili ya kutoa. Wanasogea taratibu kwa ajili ya kutoa. Kumkabidhi mic.
Anasema nisiwe na wasi.
Usiwe na wasi, 5,000 ipo.
Lazima iingie.
Basi naomba akabidhi 5,000 hiyo, alafu baadaye umpatie mic.
Lazima ingie kwanza, unajua?
Apatie. Naomba atoe 5,000 alafu mkabidhi mic.
5,000 tu mzee wangu. Mic hii hapa ya kutosha kabisa, inamwagikia.
Au tumpe nafasi ya kumpatia tu mic. Tumpe tu nafasi.
Mimi sijui.
Basi mpatie tu nafasi ya kumpatia mic.
Aya, unajua atakayotokea mimi sijui.
Naam. Usiwe na wasiwasi.
Haya.
Sina wasiwasi. Sina wasiwasi. Muonekano wa mtu unaweza kukupatia wasiwasi. Yake hamna wasiwasi. Muonekano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana kwa kunipa hii fursa. Sasa mimi hapa ninaomba shilingi 5,000 kwa ajili ya hii mic. Lakini ili nipate shilingi 5,000 naomba tu watu wanisaidie.
Ili wakusupport uipate hiyo shilingi 5,000
Maana wa kwanza kabisa ambaye atakaye ni support
kwa ajili ya kuipata.
niwe hapa matroni wangu. Nakumbuka tarehe fulani mwezi fulani nilifanya tukio kubwa kabisa kama hili, na ilikuwa baraka.
Matroni. Sawa. Kama hili. Hao Ni wanakwaya wa kwaya ya kanisa. Aha. Mimi naweka maiki kando hadi wafike huku mbele. Anayekwenda kutoa zawadi ni Mzee Lilo, kwa furaha kabisa anatoa. Sijamwona Mzee Mapigano. Mzee Mapigano sijakuona. Mzee Mapigano sijakuona. Mzee Mapigano sijakuona. Mzee wangu Mapigano sijakuona. Mzee Mapigano sijakuona kwenye zawadi. Nakusubiri wewe tu Mzee Mapigano. Mzee Mapigano nakusubiri wewe. Namuona Sospeter Swea naye anakuja kutembelea akijongea. Yeah. Yeah. Bado hakuna kinachoharibika. Hamna kinachoharibika. Karibuni kwa ajili ya utoaji wa zawadi zenu. Karibuni kwa ajili ya kutoa zawadi zenu. Sasa
Mema, sherehe safi safi. Jamani, iliyoko mbele yetu hapa ni kwaya ya kanisa ya Bethlehem. Yeah. Jamani, Miriam ni mwanakwaya mwenzetu. Sasa jana bwana harusi eti ananiambia, yani kwa mimi ni shemeji wa kwaya. Sawa sawa tu. Sasa bwana shemeji, kwaya imekuletea hapa godoro. Nimesikia hapo wanasema hii godoro ikatafute wajukuu sasa. Na sasa basi tunamkabidhi mwanakwaya mwenzetu na shemeji siti ya godoro hili. Wow. Lakini pia tumeona kwamba yani japo tuko wengi tukiwa tunakuja pale kunywa maji tu vikombe huku, watakao wahi watakunywea humo. Tumpatie basi
haleluya.
bwana harusi na bibi harusi.
Dorcas wanakuwa kingi. Amo Dorcas, karibu.
Amo Dorcas.
Karibu Amo Dorcas.
Amo Dorcas unamaanisha nini?
Unaposema Amo Dorcas unamaanisha chama cha wanaume ndani ya kanisa.
Na Dorcas.
Dorcas ni chama cha wanawake ndani ya kanisa. Unaposema Amo Dorcas una combine yote kwa pamoja. Hao ni ya kufanya kitu kikubwa sana. Wanaingia kufanya kitu kikubwa sana. Lakini vile vile kama kuna mtu amesahaulika, sisi nasi ni binadamu. Jongea nao uweze kutoa zawadi yako, usirudi zawadi hiyo kwa ajili ya Bwana na harusi.
Sawa.
Karibuni sana. Dorcas.
Yeah. Not
Ya kufanya kitu kikubwa sana. Wanaingia kufanya kitu kikubwa sana. Lakini vile vile kama kuna mtu amesahaulika, sisi nasi ni binadamu. Jongea nao uweze kutoa zawadi yako, usirudi zawadi hiyo kwa ajili ya Bwana na harusi.
Sawa, karibuni sana. Kasi.
Yeah. Na tutizamikia zoezi zima la kamati ya sherehe hii. Sherehe safi
safi.
Msiwe na wasiwasi, mtakula. Yupo mwenyekiti wa kamati ya uraji Yupo?
mpaka tutasaza.
Yeah. Sema yuko kule na vinywaji, msiwe na wasiwasi.
Soda.
Tuko hapa kulingana na mazingira yetu, msihofu sana. Hapa ndo kanisani kwetu na ni Bethlehemu, usiondoke Bethlehemu. Hii ndo nyumba ya nini? Ya mikate. Jamani, tulioko hapa kama nilivyokwisha kusema ni kamati pamoja na AMO. Tumejikamata kamata kwa namna fulani, kuna kitu kipo hapa, lakini atakiwakilisha katibu wa AMO ndo atakuwa amekibeba. Katibu, karibu kwa kuwakilisha hicho kilichopo.
Amen.
Yeah. Baada ya hapo sasa nikabidhi maiki kwa mzee wa kanisa. Karibu.
Na kwa vile hii kamati na idara ya AMO tunamkaribisha bwana harusi karibu kwenye chama cha AMO, na kwa kukupongeza na kukukaribisha, basi kamati yote itapita hapo, inachapa kidogo, inatembea. DJ karibu.
Njaa ilipowakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi ya Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa. Ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe
Mitambo, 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 mitambo.
Sherehe safi. Bwana awabariki sana. Jambo la kwanza na la msingi ni washukuru wote ambao tumejumuika kwa ajili ya sherehe ya vijana wetu. Mungu awabariki sana.
Lift your hands. Say, I got confidence in the name of the Lord. My confidence is in the name of the Lord. Yeah. See, I've got confidence in you, Jesus. I've got confidence in you. Anytime and any day, I've got confidence in you, Jesus. Lift your hands. Say Jesus, Jesus, Jesus. Sing with me. Say, I got confidence in you, Jesus.